DJ wa kimuziki aitwaye DJ Seme ambaye makazi yake ni nchini Nigeria, lakini huu ni mzao wa Kenya, ameweka wazi kuwa kama Bien angekuwa ni mzao wa taifa la Nigeria, basi kimuziki angekuwa Burna Boy, yani ile rank ya muziki wake ungekuwa ni mkubwa sana kiulimwengu na angekuwa akizingatiwa kila taifa. Amesema hayo kupitia mahojiano maalum na SPM Buzz huko Kenya, ambako alikuwa na event na mmoja wa wasanii ambao aliweza kuhusu ni Bien mwenyewe na kueleza namna ambavyo wapo katika mkakati wa kufanya kazi kwa pamoja, yeye pamoja na msanii huyo, na kueleza kuwa talent ya msanii huyo ni kubwa sana na ni miongoni mwa wasanii wachache kutokea nchini Kenya ambao wameweza kuongeza kitu na kufanya muziki huu wa Kenya kuwa na impact nje ya Kenya. Na sio hivyo, kwa mwaka wa 2025 utakuwa ni mwaka wa msanii Bien kuzungumziwa kiulimwengu, hasa kwa kuwa nominated na hata kushinda kwenye tuzo zote kubwa za dunia. Huu ni utabiri wa DJ Seme. Nataka umsikie hiki ambacho anakisema hapa, na huenda kwa namna moja ama nyingine anachokisema akawa anakimaanisha hasa kwa talent ambayo amekuwa nao kwa muda mrefu akiwa ndani ya Sauti Sol na hata kwa sasa ambapo amekuwa akiachia so project kubwa ambazo amewashirikisha wasanii mbalimbali wa Kenya na hata nje ya Kenya, na zote kwa na mwitikio mkubwa sana. Sasa sikia hiki ambacho anakisema hapa na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Media Man.
Working out? What are you guys working on? A remix?
It's a proper DJ Seme feature BM soon.
Soon.
Yes, man.
You're working with BN. It's something special.
Yeah.
Will this uplift your career to another level?
Yes, of course. Now, BM, are you joking? BM now, let me tell you one thing. This is like a proper thing I want to tell you guys now. By next year, make sure you call this part. BM is going to be recognized for Emmy Award.
Repeat that.
BM is going to be recognized for all the awards we ever think that Kenya Award can win very soon.
Let's imagine this, Seme. For once, let's imagine this.
Yeah.
If BN was born a Nigerian right now, can you compare to any existing Nigerian artist?
BM is going to be a Burna Boy now.
Uh-uh.
That guy is too talented.
Don't lie.
He's too talented. Have you been with BM in the studio?
No.
That guy is too talented, man. If BM was born in Nigeria, that's our Burna Boy in Nigeria. I'm not going to joke, man. That guy.